Mwale Saa Moja na Mariam Kendi.
Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi. Lauren Wamboya ananisaidia kwa lugha ya ishara. Rais William Ruto amezindua miradi ya maendeleo mjini Kisumu akieleza azma yake ya kuleta maendeleo makubwa katika mji huo. Katika ziara hiyo, rais pia aliweka msingi wa awamu ya pili ya mradi wa nyumba za bei nafuu ya Kanyakwar yenye vitengo 401. Miradi hii itaimarisha nafasi za kazi kwa vijana wa eneo hilo. Tutazungulia na taarifa hiyo.
This Dongo Kundu Special Economic Zone is one of the flagships of President William Ruto's government. And one of the things that we are keen to ensure is that we increase value addition and manufacturing in Kenya. And this special economic zone, being at the port, is designed to attract investors with an export market in mind. But we are happy to note that today we see commendable progress. And in the next 2 months, by around April or March there, we expect that they will be complete and that Kenya will be able to have an additional 30,000 metric ton capacity here, making it not just a distribution for the country, but also for the entire region, including the countries that are around us. Our desire is to make Mombasa a port of choice for East Africa, the larger East Africa, and again to be able to hasten our exports, especially in the fresh produce.
I can say we're good generally as a country. Of course, as we do that, we are also incentivizing some of the investors to give us infrastructure. You've already seen what's happening at the port, where the berth is being constructed. Those kind of investment is what we are attracting, what we are trying to encourage, so that they can provide supportive and necessary infrastructure for ease of movement of goods and to do what they are good at. The incentives, I would say, are some of the best in the continent. There could only be one or two countries that are more or less, could be higher, but more or less the same as Kenya. So globally and across the continent, Kenya is a good investment destination based on the government deliberate initiative of setting up SEZ incentives equivalent to elsewhere in the world.
Na mtazamaji, samahani kwa taarifa hiyo, kwani taarifa ambayo ilikuwa hewani ni ya waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda Lee Kinyanjui, ambaye alipongeza maendeleo makubwa katika mradi wa taifa wa gesi katika eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu katika kaunti ya Kwale. Mtazamaji, tuangazie mengine ambako Rais William Ruto amezindua miradi ya maendeleo mjini Kisumu akielezea azma yake ya kuleta maendeleo makubwa katika mji huo. Katika ziara hiyo, Ruto pia aliweka msingi wa awamu ya pili ya mradi wa nyumba za bei nafuu ya Kanyakwar yenye vitengo 401. Miradi hiyo itaimarisha nafasi za kazi kwa vijana wa eneo hilo.
And there we now clearly see the foundation stone.
Lakini nilisema lazima pia nifike hapa hapa Kanyakwar, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kisumu. Si ni kweli? Kenya ibadilike, lakini Kisumu ibadilike zaidi. Ama mnasemaje? Si ndio? Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbele na nyuma, juu chini, Kulia, kushoto. Hii Kisumu lazima tubadilishe. Mnajua nilikuja hapa Kisumu, ile majengo tunajenga pale, si ndio? Hapa Kisumu County, pesa ile tumeweka Kisumu County ya kujenga manyumba, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels ya vijana wetu ni shilingi bilioni 44. Sikizeni bwana, sikizeni. Hakuna administration ingine ambayo imeweka pesa bilioni 44 hapa Kisumu County. Na ndio sababu hiyo mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Kisumu, hii mpango itatusaidia kupata ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi hapa, hii mjengo yote hapa kwa Kisumu County tuko na housing project 14,000 manyumba, tuko na soko 20, tuko na hostels ya vijana 10,200. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote, hiyo program yote inaajiri vijana zaidi ya 15,000 hapa Kisumu County. Na tunafanya hivyo kwa sababu we want to change our country.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imezindua mfumo wa kidijitali wa Likapay unaolenga kubadilisha utoaji wa leseni za pombe kwa kupunguza urasimu. Akizungumza wakati wa uzinduzi, afisa mkuu wa idara ya biashara na fursa za wajasiriamali Lydia Mathia alisema mfumo huo utaondoa vikwazo vya muda mrefu na kufanya mchakato wa leseni kuwa wa haraka na wenye ufanisi zaidi.
The system gives the power for licensing back to the client. It puts the process in the hands of the client. So the client is simply able to go into Nairobi Services. They register an account if they don't have. If they have, maybe they've been doing other business like UBP and whatnot. They're able to log in with their credentials for Nairobi Pay. They get into Liquor Pay and they initiate and say, I am a bar owner, I have a small bar, it's got this number of seats, and I'm going to be doing maybe, there's also a restaurant or a nightclub, or I am a wholesaler or a distributor. You decide what you want to declare. It is you to declare your business. Once you make those declarations in the system, the system will tabulate for you how much fee you should pay. And once you pay that money, in a second, you will get your provisional license into your Nairobi Pay account instantly. Over 10,000 liquor businesses out there are operating without licenses. Yeah? So we have to allow ourselves to comply. We have put this thing in the hands of the business owner. It is no longer, you can no longer say, the reason I'm not compliant is because Kanjo this, Kanjo that, committee this, committee that. It is in your hands. At the minimum, you should have a provisional license. At the minimum, because that is completely in your hands.
Mtoto wa miaka 5 amefariki dunia huku wengine 13 wakilazwa katika hospitali ya Kimilili baada ya kula nyama yenye sumu katika kijiji cha Bahai, jimbo la Kimilili. Kwa mujibu wa waathiriwa wa tukio hilo, 14 walikula nyama ya ng'ombe aliyekufa siku ya Jumanne na kisha kuanza kupata maumivu ya tumbo, kichwa na kuendesha. Afisa wa afya ya umma katika eneo hilo ameomba wananchi kuwa makini na nyama wanazokula, hasa zile ambazo hazijathibitishwa na maafisa wa afya.
Kuna ng'ombe ilichinjwa kwa reserve na hiyo ng'ombe inasemekana ilikuwa mgonjwa. Alafu kuna mtu mwenye alitembea tembea na hiyo nyama akatuuzia, ndio tumekuwa affected hivi. Ni kuhara na kutabika, na hiyo maumivu ilianza Jumatano usiku. Tulikula kwa familia ya jumla, lakini watu wenye waliathirika tuliathirika ni watu wawili, mimi na mtoto.
Ng'ombe imekufa kwa kijiji, Kwa jirani yangu ambaye ni landlord wangu. Hatujui ilikuwa imetipiwa, ilikuwa imefanyaje, lakini sasa ikapewa kwa watu kwa kijiji. Kaanza kuiuza, ingine wakaleta hadi kwangu. Sisi kama wazazi hatukuwa kwa boma, watoto wakakula 6, lakini wanne wameathirika wakapa ndani. Watoto wangu venye wanafuatana tu, wasichana, mvulana mmoja.
Wagonjwa wameletwa kutoka Bahai. Tulipata habari kwamba kuna wagonjwa wamekula nyama huko, na waofisa PHO akaenda huko. Kufika huko alipiga simu kwamba 5 need to be brought. Waliletwa, wamekuwa on fluids because walikuwa na diarrhea na vomiting. So tunaendelea na matibabu. Muda kidogo pia akasema hao kuna wengine 7. So we have a total of 12 patients, 2 adults and 7 children. We are doing well. So far they are out of danger. Well, the information we got that there was one who succumbed but was not able to come to the hospital already. The officer of health vile alifika huko alipata already alikuwa amekufa.
Hakikisha kama ni nyama ama chakula, hakikisha unakula chakula ambayo imepimwa na inatoka katika bucha. Mambo ya nyama ambayo inatembezwa ni hatari sana. Tazama, tumepoteza mtoto kwa ajili ya kula nyama ambayo amekufa.
Sometimes tukue tukikula nyama ambayo wamepima, nyama ambayo imetoka kwa duka, ambayo imekuwa approved na daktari.
Waziri wa Afya Aden Duale ameelezea dhamira ya serikali katika kusaidia matibabu ya saratani. Akizungumza mjini Kisumu ama Mombasa, kunradhi, Duale alisema serikali itaanzisha mashine mpya ya Linac katika kituo cha saratani cha Pwani.
On health financing reforms, you are aware the Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Governor, I am very happy that every day close to 70 patients pass through this regional center. With the extra machine, now that will double to about 140. So we are going to work together to make sure that we protect our citizens. This month is a National Cervical Cancer Awareness Month, and that's why deliberately I've come to Mombasa and met my brother, the governor. Cervical cancer is a leading cause of cancer-related deaths in Kenya, yet it's preventable. We are resolving operational bottlenecks such as the shortage of the equipment, the applicators, the imaging reagents, through a pool procurement and improved planning through KEMSA, so that we ensure no woman is turned away.
Kwa kuweka mashini hii sasa hivi wale ambao kwamba tunawatibu ni watu 75 kwa siku moja. Jambo ambalo kwamba ni la tusiwe ni wenye kusikitika bila kuwa na suluhisho, lakini sasa hivi tumeona mwenendo wa saratani si Mombasa peke yake bali katika Kenya nzima inazidi kuongezeka kila siku, wagonjwa wanazidi kuongezeka, na tuna mazungumzo kuangalia jinsi kuanzia community health promoters mpaka zile level 2 na level 3 tujue ni jinsi gani tunaweza kufanya kwa kutumia SHA watu waweze kupimwa kuanzia wakiwa majumbani.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo na meza mate, lakini usiende mbali, na rejea na taarifa zaidi baada ya mapumziko haya mafupi. Endelea kutazama.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Is Your home ready for an upgrade? Tired of furniture that's just ordinary? Welcome to Grandmark Furniture Hub, where high quality meets visionary design. We craft pieces that transform your space. Imagine sinking into our luxurious, ultra-comfortable sofa sets, or gathering you or your family around a stunning modern dining table set. Premium beds that scream quality and comfort, stylish coffee tables, TV stands that elevate your living room, side cabinets and office furniture that brings warmth and productivity together. From the softest fabrics to flawless hand-finished detail, every item reflects our promise, creativity and beyond, letting your style shine and allowing your furniture to tell your story. Ready to experience the Grandmark difference? Visit our Nairobi Utawala branch at Heritage Plaza or call us through 0710 228 888 or our Kisii Town branch at Magoma Peugeot Plaza adjacent to Quickmart Chiro, or call us via 0797 089 048 or connect with us on all social platforms at Grandmark Furniture Hub. Grandmark Furniture Hub, creativity and beyond.
The cry of our heart is to be where you are.
Mwimbieni Bwana kwa lile lililompendeza.
Kila siku ya Ijumaa tunatamatisha wiki kwa sifa na nderemo kwake Mwenyezi Mungu.
Mungu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, yeye ni yule yule. Jesus Christ is Redeemer. Hey.
Bendi tofauti tofauti, zote nia ikiwa ni moja, kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Milele na milele. 1, 2, 3,
Hakikisha unatazama Sifa Night kila Ijumaa kuanzia saa 2 za jioni. Usikose.
Kemuma Engineering Systems tumetambulika kwa uuzaji wa vyombo na vifaa vya usalama kama vile CCTV, intruder alarm systems, electrical fencing, razor wire, intercom systems, access control systems, automatic gates, general electricals, fire and smoke alarm system na fire extinguishers,
solar panels, batteries, inverters na charger controllers.
Tutembelee leo. Duka zetu ziko Nairobi, junction ya Kamai Road na Gaborone Road. Duka la pili, Nyandarua House, orofa la pili, room 204, Pwani Guest House na Mark Plaza Kasarani, opposite Kasarani Police Station. Tupigie simu 0793 949494 au 0793 494949 au 0758 121212. Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Naam, karibu sana mtazamaji wangu katika awamu ya pili ya taarifa za Mwale saa moja. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia ukosefu wa umeme, wakisema hatua imechangia pakubwa ongezeko la wizi na ukosefu wa usalama. Kulingana na kamanda wa polisi katika eneo hilo Fredrick Mutisia, nyaya za stima zilipita chini ya ardhi katika stesheni ya stima eneo hilo na kusababisha maafa hayo.
We have learned that at night there was a power absence, whereby when it came back, there was a heavy explosion at the step down, and in the course, we suspect there is a leakage of the electricity on the ground. And I've also visited the Kenya Power team, and they said they are suspecting there is a leakage on the ongoing construction repair of the site.
Ukiangalia wanyama, these are animals we've bred for the last 10 years. So hii status ya hizi ng'ombe ukiangalia ni pedigree. Hata wewe mwenyewe ukiona ng'ombe unafurahia. So ni hasara kubwa, and most of these animals, the 7 animals already served. So ukiangalia they were heavily pregnant. So the loss is not even 7 animals. It's 7 animals and 7 calves plus 1. So actually hii hasara imetupatia ng'ombe 15.
Stima ilipoleta shida, pia kwangu katika nyumba kuna mlipuko uliotokea. Vyombo ambavyo vilikuwa viko kwa umeme usiku huo vilichomwa na moto. Tuseme hiyo umeme iliweza kuvichoma.
It is a point of concern whereby sisi kama wakulima tungeomba sana shirika la nguvu la umeme la Kenya Power waweze kuona maybe vile wanaweza kuifanya power step down iweze kupelekwa mbali kidogo na makazi ya watu au mifugo, sababu nafikiri hiyo ndio imeleta changamoto ambayo tuko nayo sasa, na it's a very big loss.
Kuliko tu tuweke vitu kwa sababu tumepata nafasi, tumepata plot. Kwa ukweli tunahitaji maendeleo, lakini kama ni sehemu pale wanaweka inaweza kuleta madhara, si mzuri, kwa sababu niliona pale vile iliwekwa. Kuna ingine wakati waliweka ile karibu na duka pale hapa chini, karibu mita 100 na kitu kutoka hapa, ilikuja ikalipuka.
Idadi inayoongezeka ya wanafunzi wanaohitimu kupata elimu ya chuo kikuu wanachagua kwa makusudi taasisi za elimu na mafunzo ya kiufundi stadi, yani TVET. Akizungumza katika chuo kikuu cha teknolojia cha Dedan Kimathi, afisa mkuu mtendaji wa huduma ya upangaji nchini Kenya, Daktari Agnes Wahome, alitaja mwelekeo huo kuwa ni ishara chanya ya kubadilisha mitazamo miongoni mwa wazazi na wanafunzi.
Have over glorified grades where everyone wants to get that grade that will take them to university. When we see that, and I have been in KUCCPS now for 8 years, when we started tracking, we had only 500. In 2019, we had only 500 students who had C plus and opted to go to TVET. And when we followed, they had actually been advised by their teachers or parents. It didn't come from them. So in the process, we even lost some. But last year, when we were placing over 20,000 students said they want to do a diploma program, and they had qualified for a degree. Why? Because now they are getting to understand it's not about the paper, it's about the skill. It's about going for what you believe in, understanding yourself better, that if I want to go into nursing and I did not make it for degree level, I can actually start at diploma.
We have also seen increment in our intake because now students are able to make very well informed choices based on their academic qualification, because what you got in your KCSE has very important determination of the kind of program that you will join. So we have seen this grow. We have seen people come and embrace it more. Last year we had around 3,000 participants, and this year, because of the impact it has made, we now have almost 8,000 participants. We are very well prepared. So we are only doing a little bit of fine-tuning of some processes, because to make CBE possible, first of all, you need a CBE curricula that is important. You need to develop pedagogical training because the trainer is also very important in this picture. Then you need to look at the infrastructure and basically the teaching materials, and then also the assessment methods will change under the CBE curriculum.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kujumuika nasi hadi tamati. Aliyekuwa akinisaidia kwa lugha ya ishara amekuwa ni Lori Nomboi, nami nafahamika kama Mariam Kendi. Wikendi yenye baraka, kwa heri.